Mamia ya madaktari wanafunzi waliandamana kupiga kambi nje ya afisi za Wizara ya Afya hii leo wakitaka kuajiriwa kulingana na mkataba uliotiwa saini kati yao na serikali. Madaktari hao wameilaumu Wizara ya Afya kwa kukosa kufuata makubaliano ya mwaka huu yaliyositisha mgomo wa madaktari nchini na kutoa miezi 2 kusuluhisha suala la kuwaajiri madaktari wanagenzi. Ni kwamba mgomo huo ama makataa hayo ya siku 60 yalikamilika hapo jana.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika lango kuu la makao makuu ya Wizara ya Afya. Kwa saa kadhaa, mamia ya madaktari wanafunzi walipiga kambi katika afisi hizo wakitaka mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 kufuatwa na wapewe kandarasi za kudumu za kazi.
We have come to occupy the Ministry of Health to declare that we are tired. Indeed. We are tired of being taken for granted. Yes. Our future cannot be held hostage, and it is our right to be posted within 30 days after completing our studies.
Madaktari hao wameilaumu Wizara ya Afya kwa kukosa kutatua swala hilo katika muda wa siku 60 kama walivyoagana kufuatia mgomo wao uliositishwa mnamo Mei tarehe 8 mwaka huu.
After calling off the strike, there was supposed to be 60 days of negotiations between KMPDU and the Ministry of Health. So those days, yesterday was the deadline, and today interns are demanding for their legal posting.
I've never seen a ministry that's so dedicated to finish its workforce. Today, as we speak here, we have 1,000 people seated at home after studying for 7 years with their parents who sold property to educate them. Doctors are committing suicide. So if this ministry does not want doctors, they should tell people early so that parents don't put their children through this system.
Kulingana na mkataba wa maelewano wa mwaka wa 2017 uliotiwa saini na muungano wa madaktari nchini KMPDU, madaktari wanafunzi walipaswa kulipwa shilingi 206,000 kila mwezi kama mishahara na marupurupu. Hii leo Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alikutana na viongozi wa muungano wa KMPDU kwa saa kadhaa kujadili suala hilo. Inaarifiwa kuwa wamekubaliana kuwa madaktari wanafunzi watalipwa kulingana na mkataba huo wa mwaka wa 2017, japo wangali wanajadili jinsi ya kuwaajiri madaktari wote 1200 mara moja badala ya kwa awamu kama ilivyokuwa imependekezwa na Wizara ya Afya.
The judge, Brian Ongaya of the ELRC, said clearly that he stayed the SRC circular pending the verdict of the court. What that means is that as the case is being heard, all these interns should be posted as per the legal CBA that was deposited in court.
Madaktari hao pia wanamtaka Waziri Nakhumicha kujiuzulu, wakimlaumu kwa masaibu yanayowakumba.
The enemy is one. Ministry of Health, headed by one lady who we don't know what her plan is with Kenyan medics. KMPDU, this is a message to you directly. We are coming for you.
Yes.
Be ready.
Be ready.
What will happen to Nakhumicha?
Will happen.
So it will set precedent to what we will do with you.
Safin Achieng' Oma, Runinga ya Citizen.